Nchini Kenya ambapo serikali ya kaunti ya Kitui imewania kutoa mafunzo ya kuwahamasisha wanabodaboda kuhusu usalama barabarani. Hii ni kutokana na ajali nyingi zinazotokana na bodaboda. Afisa mtendaji wa sekta ya bodaboda na uchukuzi kaunti ya Kitui, Peter Ketonya, alisema kuwa wataanza na bodaboda 720 ambapo watapata leseni ya kisasa baada ya mafunzo hayo. Mpango huu pia utapunguza kesi za uhalifu katika sekta hii ya bodaboda, kwani kila mwendeshaji atalazimika kuwa na nambari ya kujitambulisha.
Kumekuwa na ajali za barabara mingi sana, haswa ukiangalia katika hospitali zetu kuna ward, katika wards utakuta kuna ward inaitwa karibu ya bodaboda. Kumekuwa na ajali mingi sana, na kwa sababu hiyo ndiposa tumeonelea kama serikali tuhakikishe ya kwamba tumewa train on road safety, road traffic rules ili tuweze kupunguza zile ajali. Ni sekta kubwa sana na iko na impact kubwa sana katika jamii na katika economy yetu. Kwa hivyo hatuwezi tukaiwacha.
Tuko katika nafasi nzuri ya kuzindua mpango ama programu ya training for the license kwa watu ama wahudumu wa bodaboda Kitui County, ambayo ni programu ambayo itasaidia pakubwa kwa wenzetu wana bodaboda Kitui. Tumeagree na serikali yetu kwamba hii license itakuwa complete, itakuwa smart card license, si kama zile zingine ambapo zilikuwa tunafika mahali unasikia kwamba hii ni bonoko, hii ni fake, ya kwamba kila mwana bodaboda lazima ajulikane.
Na viongozi kutoka jamii ya Ilchamus wana